Imbisha moyo wangu, mifurizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa kwa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, muda huu tunakushukuru kwa namna ambavyo umetulinda, umetubariki, umeturejesha tena katika ibada ya jioni. Jina lako litukuzwe sana. Kaendelee kutusamehe dhambi na makosa na kututakasa kwa damu yako. Muda huu tena tunakuja mbele zako, elimu ambayo inaenda kutolewa na watumishi wako, tunaomba tukaipokee na kwamba tukawe raia ambao tunaelewa na tukayaishi, tukazidi kuishi kwa utukufu wa jina lako Bwana. Kabariki atakayesimama na wote ambao wataendelea kusema nasi. Roho wako mwema awe mwalimu wetu kupitia watumishi wako. Twaomba katika jina lako Yesu, amina. Niwaombe tukae kwa utulivu, mwenye kuweza kuandika sasa vitu ambavyo vitatolewa kama elimu kwa ajili yetu itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu sana afande.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Nina furaha sana kufika mahali hapa siku ya leo. Mimi sio mgeni kivile, ila ni mara yangu ya kwanza kuja kusali pamoja na nyinyi. Kwa majina yangu naitwa Afande Consolata, ni polisi kata wa kata ya Mwandoya. Vijiji vyote vinavyozunguka kata ya Mwandoya mimi ndio polisi kata wao. Pia ninahusika na kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Nawakaribisha kituoni kwetu hapo wenye changamoto mbalimbali kwenye mambo ya mahusiano, kwenye changamoto mbalimbali ambazo zinamhusu mwanamke pamoja na mtoto. Usisite kufika kituoni ukasema eti oh, nikifika pale sitapata huduma nini. Hapana, huduma inapatikana wakati wowote. Mimi nipo, ukinitafuta na kupatia unachostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe wamama pamoja na watoto, yani changamoto zozote zinazowafika huko kwenye kaya zetu tunazoishi, msisite kufika kuniona. Kuna watu wanafanyiwa vitendo vya kikatili lakini wanashindwa kuja kutoa taarifa kutokana tu anasema hata nikienda pale na hisi sitapata huduma. Huduma zinapatikana. Hata baadhi ya watu wanafika pale na wanapewa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Leo sitakuwa na mengi ya kusema sana kwa sababu kutokana na muda wetu umeenda. Nimeambatana na maafande wangu, nao wana mengineyo ya kusema. Naomba niwakaribishe. Afande Max.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwema wakati wote. Tunayo amani ya Kristo. Kama unayo amani, punga mkono. Hamtaweza kupunga mkono wote kwa sababu sio wote ambao mna amani. Ndio Daudi anasema wana amani nyingi waipendao, wala hawana na nini. Kama umekwazika, maana yake hauipendi sheria ya Bwana. Kwa hiyo pole. Bwana asifiwe sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya upendeleo. Mimi na wewe tumepata nafasi hii kwanza ya kuishi, lakini pili ya kukutanika, sio kwa sababu ya uwezo wala nguvu zetu, ila ni neema ya Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe wote tujumuike kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili ni washukuru uongozi wa kanisa kwa sababu wametoa nafasi hii ya sisi kuwepo hapa. Kwa majina yangu nilikwisha kutambulishwa, naweza nikazungumza hadi kesho watu wakabaki wanaulizana aliyekuwa anazungumza ni nani, wasipokee ujumbe kwa sababu hawajasikia jina. Narudia, naitwa Afande Max. Bwana asifiwe sana. Niko kituo cha polisi Mwandoya. Wengi tunafahamiana, si ndio? Hata ambao mko nje na Mwandoya tunafahamiana. Si watu tunakutana kule kwenye magongo. Eti? Asijasema nyinyi ni walevi, a. Lakini watu tunakutana na wengine wale ambao wametindikiwa imani. Sasa tunafahamiana nao. Na wale ambao wanajaribu kukwepa sheria tunakutana nao. Mimi ni sio mzungumzaji sana, niseme machache alafu pia tuendelee na muda. Naomba mtunza muda anitunzie muda. Ukiona nimepitiliza tafadhali njoo ninyang'anye mic na mimi nitaiachia. Bwana asifiwe. Punga mkono hewani. Kuna mtu ana mashaka, kuna mtu anajiuliza kwa nini tena leo tumetembelewa na mapolisi. Ndugu zangu msiogope, sawa? Tuko pamoja. Yaani mkituona tumefika hapa mfurahi tu. Lakini unajua kwa nini watu wanahofia? Kwa sababu ni wakosaji. Watu ni wakosaji. Kwa hiyo akishamwona polisi amefika tayari anahisi amekuja kukamatwa. Ndio, kama hutendi sawasawa na takwa la kisheria, kama hutendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, lazima ukutane na watu ambao wanakurudisha urudi katika mstari, si ndio? Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu. Ndio sisi. Bwana sio sana. Yaani pale ambapo unaenda kinyume na taratibu unakutana na walimwengu, ndio sisi. Alafu pia Mungu akatupa mamlaka ya kukuwajibisha ili urudi kwenye mstari. Bwana asante sana. Tutaangalia baadaye. Lakini nataka niseme haya hapa. Nimejaribu kusogea ili niwasogelee, msiogope. Sawa? Msiogope, tuwe pamoja. Wakati mwingine huko tunakutana mitaani watu wanakimbia, lakini leo tuko pamoja kanisani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, si ndio? Wewe ulijua kuna siku utakuja uabudu pamoja na polisi? Ukijua? Sitakiwa ujione fahari. Bwana asifiwe sana. Tunafikia hatua ya kuchukua uamuzi wa kuja kuzungumza na kanisa kwa sababu ya mchango wa kanisa katika masuala mengi au swala zima la kiusalama. Bwana asante sana. Kwamba tunazungumza na kanisa kwa sababu sisi ni wadau wakubwa kwa swala la usalama. Sasa kanisa linaposimama imara, nchi inakuwa iko shwari. Kanisa lisiposimama imara, Mambo mengi yanaharibika kwa sababu mambo mengi huwa ni ya kiroho. Mambo mengi yanaanzia rohoni. Mtu hawezi kufanya uhalifu au makosa kama hajaanzia rohoni kuanza kutenda kosa. Tunaelewana? Ukiona mtu amefikia hatua ya kutenda kosa limeonekana katika macho ya damu na nyama, kumbuka ndani ya moyo wake alianza kutenda kwanza nini? Kosa. Si Biblia inasema mimba na dhambi inabeba mimba. Dhambi huwa inabeba mimba. Ikishabeba mimba alafu inazaa mauti. Kwa hiyo kinachoonekana kimetendeka kimeanzia rohoni. Sasa tunakuja kuzungumza na watu wa rohoni ili watusaidie kuzirekebisha roho za watu, alafu wasije wakajikuta katika mkono wa sheria. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema wakati wote. Leo tunategemea tulichukue kanisa tulipeleke kule nje duniani ili dunia ibadilishwe na kanisa. Watu wawe wema, wamtii Mungu, watii serikali. Lakini cha ajabu leo tumechukua dunia tumeleta kanisani, alafu sasa kanisa limebadilishwa na dunia badala ya kanisa kubadilisha dunia. Maana yake ni nini? Tunategemea kanisa. Mtumishi wa Mungu amezungumza hapo vizuri asubuhi kwamba wapige kelele watu waache dhambi, wapige kelele watu waache uovu. Lakini leo dunia ndio inapiga kelele, kanisa linaacha kutenda matendo mema, linatenda mambo mabaya. Ndio maana unajikuta leo kanisa linajikuta yuko kwenye mkondo wa sheria kwa sababu limehama katika misingi yake. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo tumekuja kuwakumbusha. Sasa nisizungumze sana, niseme haya hapa kwamba kanisa nakumbusha mambo makuu. Kama nitajaliwa kuyazungumza yote sawa, lakini kama sitajaliwa nitasema ni mambo kama tatu. Kama unaandika uandike, lazima kanisa lijue kwamba linawajibika vipi au linatimizaje wajibu kwa mambo ya kiusalama. Kwanza, kanisa linapaswa kutii sheria. Bwana asaidie sana. Kanisa linapaswa kufanyeje? Litii sheria, alafu hiyo sheria ambayo unaitii bila kushurutishwa, yaani bila kulazimishwa, unatii kwa hiari yako. Amen. Kanisa litakapokuwa limejifunza habari ya kutii sheria bila shuruti, tunategemea sasa lifanyeje? Liwe kioo kwa wale ambao hawamjui Mungu, na wenyewe sasa watii. Kumbe kama hawa wanafanya hivi, mimi ni nani hata nisifanye? Ila kama kanisa halitajifunza au halitajua kutii sheria, maana yake tusitegemee wale ambao hawamchi Mungu wakatii sheria, kwa sababu sisi ni vioo. Ndio nasema ninyi ni chumvi ya nini? Hii chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Haifai. Inatupwa nje afu inakanyagwa na watu. Kwa hiyo hatuhitaji kanisa liwe kama chumvi ambayo haifai. Tunahitaji kanisa liwe chumvi inayofaa, liwe taa ambayo imewashwa sasa, imewekwa juu, inamulika mji. Tunategemea watu wengi ambao wametoka huko maeneo mbalimbali, mnapopata elimu hii iwasaidie, na huko mnakoenda muwafikishie ujumbe kwamba tunapaswa kutii sheria bila nini? Bila shuruti. Jamani, haya mimi siyazungumzi, sijatunga. Haya yameandikwa. Wasaidie sana. Yamefanyaje? Ukisoma Warumi sura 13, aliye karibu na Bible anisomee haya maandiko. Soma Warumi 13 tuanzie, mnasema sijui fungu la kwanza tutaenda hadi la 5, alafu tutaangalia hapo nini ambacho nataka nilikumbushe kanisa mchana wa leo. Hebu nisomee hapo msomaji kama upo. Wasomaji wamelala. 13 kuanzia 1 ya Warumi. Kama una mic itapendeza sana ukisoma. Lakini kama huna basi ngoja nimpe mic. Unafahamu kusoma vizuri? Kabisa. Hai, twende kazi.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo usimwasie mwenye mamlaka kushindana na mwenye mamlaka, kushindana na agizo la Mungu.
Nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Fungu la 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena walipa kodi.
Fungu la 5 inatosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Biblia inasema kwenye Warumi 13 kuanzia yale fungu la kwanza hadi la 5, imesema vizuri kwamba imetupasa kutii wenye nini? Ukisoma Biblia ya Kiingereza inazungumza habari ya mamlaka, inazungumza habari ya serikali. Amen. Kanisa lina wajibu wa kutii sheria. Na ukiendelea kusoma hapo mbele imezungumza kwamba wale watu wanaogopa mamlaka, wanaogopa sheria ni wakosaji. Kwa hiyo ukiona mtu anamwogopa polisi amefika, ujue ndani wake anawaza labda usiku alipigana na mke wake, alimpiga akamdunda mangumi, amekuja ibadani. Bahati mbaya sana amekuja leo, anadhani watu hawakusikia, alafu anamwona polisi yupo. Anachokiwaza kwamba yawezekana ameambiwa anakuja kunikamata. Sasa kwa nini anaogopa? Biblia inasema ni kwa sababu anatenda nini? Mabaya. Lakini ambaye haogopi, maana yake ndani mwake anatenda mema. Nafsi haimhukumu, anatii vizuri. Bwana saidie sana. Leo tumekuwa na watu ambao hawatii maelekezo ya serikali, alafu wengi wao ni watumishi. Unakuta mtu eti kakamatwa kwa sababu amekataa kulipa michango ya shule, alafu ni mu SDA, sijui mu Adventist. Jumamosi ana Bible yake anakuja kanisani, lakini akitoka hapa akienda kwenye nzengo, serikali inatangaza watoe michango, yeye hataki na hatoi kwa sababu ya nini? Ya kiburi na jeuri. Lakini leo nakukumbusha kutii sheria. Bwana saidie sana. Usisubiri kusukumwa. Tii sheria bila nini? Shuruti. Kama serikali imesema tutoe michango, tutoe. Serikali imesema jamani, huu muda tuchukue tahadhari dhidi ya kipindupindu, tuchukue tahadhari. Wewe uko barabarani una chombo cha moto, unakutana na askari anakupiga mkono, simama, tii. Bwana saidie sana. Na ukitii utakuwa pamoja na watumishi wa Mungu ambao ni sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuwajibisha, Biblia inasema ni watumishi wa Mungu. Amen. Ambao tunamlipizia Mungu mabaya ambao unayatenda wewe. Bwana saidie sana. Utii ni bora kuliko nini? Dhabihu, na kusikia kuliko nini? Mafuta ya beberu. Bwana saidie sana. Kwa hiyo niwakumbushe habari ya kutii. Lakini jambo la pili nizungumze kwa dakika moja alafu niondoke. Nimeambiwa muda umeisha na mimi sitaki niseme sana. Lingine niwakumbushe watumishi wa Mungu, tutoe taarifa za uhalifu na wahalifu huko mitaani. Tunatengeneza jamii ambayo ni bora tukianza na wewe. Tunategemea wewe mtumishi wa Mungu wa hapa, unapoona viashiria vya uhalifu mtaani, wewe ndio wa kwanza kutoa taarifa polisi, toa taarifa kwenye uongozi. Kama kuna mhalifu katikati yenu, toeni taarifa ili tutengeneze jamii iliyo salama. Tusipowatolea taarifa hao wakachukuliwa hatua, hatuwezi kuwa salama. Tunajitahidi sana kuchunguza mambo ya watu. Tunajitahidi sana kuchunguza mambo hadi ya watumishi wa Mungu. Unamwona yule mchungaji siku hizi yuko karibu sana na mama fulani, siwaelewi. Tuyaache hayo. Tuwachunguze wahalifu katika jamii yetu. Hao ndio watusaidie. Wasaidie sana. Kwa hiyo tunategemea kanisa lisishirikiane na wahalifu, bali liwapinge, alafu litoe taarifa za wahalifu katika vyombo husika ili hatua zichukuliwe. Bwana saidie sana. Na itakuwa salama. Amen. Kwa hiyo tujifunze kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu kabla hujatokea na mara baada ya kutokea. Napigiwa kengele. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi sio mhubiri. Nilikuwa najaribu kuwakumbusha kutii sheria bila shuruti. Amen. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunategemea tukitoka hapa tutakuwa mabalozi wema huko tunakoenda.
Na tukibadilika sisi, jamii kubwa itakuwa imebadilika kwa sababu sisi ni vioo. Amen. Kwa hiyo mwambie jirani yako hapo alipo, wewe ni kioo. Badilika. Tii sheria bila shuruti. Toa taarifa za wahalifu na uhalifu. Tusiwalee huko mitaani. Bwana asifiwe. Niwatakie jioni njema. Barikiwe sana. Baada ya muda huu sasa nimkaribishe mkuu wa kituo, afande wangu. Anataka kusema neno. Mtumishi wa Mungu anataka kusema alafu ataendelea. Barikiwe sana baba. Karibu sana.
Jamani. Basi nafikiri tumesikia. Kwa sababu ya dharura ya mchungaji Emmanuel Mandago, tumeomba radhi kidogo. Mkuu wa kituo atafuatia baada ya mchungaji, na hivyo basi tunze tu hapo tulipoishia kwanza katika mambo hayo, ili Pastor Mandago aweke wakifu watenda kazi na baadaye ataanza safari. Na huku basi tukimwombea mkuu wa kituo kwa ujumbe ambao unakuja mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watenda kazi wote, makanisa yote, sogeeni hapa.